Yo, ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa Chris Media, chaneli yako pendwa kabisa ya taarifa za burudani, mengineyo kibao, sports na mambo mengine ambayo yanakuwa yanazunguka na kuchukua nafasi katika ulimwengu ambao tumekuwa tukiishi kila siku. Story ni kuhusiana na Conte ambaye ametua katika klabu Young Africans siku ya leo na ametambulishwa. Ikumbukwe pia alikuwa anawaniwa na watani wao Simba Sport Club. Sasa anaitwa Moussa Balla Conte, midfield ambaye huko Tunisia walimpa jina la Verratti wakimfananisha na kiungo wa zamani wa PSG, namzungumzia Marco Verratti kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia soka. So huyu ni kiungo wa chini ambaye anapiga vyenga, anapiga vigingi, anazama uvunguni na kufanya interception za kutosha. Sasa alafu muda wote anachomekea akiwa uwanjani. Sasa tukumbuke pia hii ni misiri ya Max Mpia Nzengeli ambaye amekuwa na hizi characteristics. Sasa nadhani pale Yanga sasa tangu aondoke Yannick Litombo Bangala hawajawahi kupata kiungo wa chini mwenye nidhamu ya ulinzi kama midfield Jenerali Moussa Balla Conte. Amu hii Yanga wameingia sokoni na kupata saini ya Conte ambaye anaweza kuruhusu timu icheze kwenye 443, kwenye 433 au 4231. Asubara top signing wamefanya. Ni signing ambayo imeweza kufanyika na ni moja ya usajili ambao umeweza kufanyika mapema kabisa na Young Africans kuelekea msimu wa 2025 2026. Sasa watu maoni yao wanasema ule mzani hakusema, unasema ukweli ni useme cause namfuatilia Hans mno studio kwake anapingwa karibu na kila mtu nje, waandishi wa mchongo wanampinga, kwani hadharani tunaona kama of course wanakwambia wa kawaida sana bana, kuna viungo wengi wazuri sana zaidi yake, kwambia hivi tuliowapinga nje ndani hawakuwepo huyo so bana. Sasa ni maoni ya watu baada ya usajili ambao umefanyika na Young Africans. Conte ametua katika klabu ya Young Africans. Una maoni gani kuhusiana na hichi? Usipite bila kusubscribe.